Ili swala la posho za madiwani, mimi ningependa kuwashauri na waheshimiwa TAMISEMI, madiwani, wenye viti wa mitaa na nini, lina matatizo makubwa sana ambayo ufumbuzi wake ni nyinyi TAMISEMI. Hii lugha ya kusema kwamba kila halmashauri au nini ilipe kufuatana na uwezo wake, hili ni tatizo kubwa. Maana kwa mfano na mamlaka za miji midogo mbili, kwa mfano mimi Kibaigwa na Kongwa. Kibaigwa analipa aspects fulani labda mara mbili, Wakongwa analipa nusu yake. Huyu analipa nusu, anasema kwa nini wale wamelipwa vile, sisi mnatulipa? Yaani ni migogoro. Kwa nini pasiwe na mwongozo tu kwamba kipengele fulani malipo ni haya nchi nzima, hakuna cha uwezo wala nini, uwezo wa nini, malipo yajulikane, madiwani wanalipwa nini? Maana kipengele hiki unakuta Chemba amelipwa hivi, Kongwa amelipwa hivi, kwa sababu ya simu za siku hizi. Nyinyi mmelipwa ngapi? Sisi tumelipwa 200,000. Sisi kwa nini sisi laki? Mgomo, watu wanavunjika moyo. Sasa kwa nini malipo yasijulikane tu? Kama Chemba laki, Kongwa laki, Kondoa laki, wapi laki, basi. Na TAMISEMI inatakiwa itoe huo mwongozo, lakini ya kusema kwamba mwenye uwezo alipe anavyotaka, asiyekuwa na uwezo naye aendelee kujikaanga kidogo. Naomba TAMISEMI mliangalie sana hili. Sisi siasa yetu ni ya ujamaa na kujitegemea, tunaendaga zaidi kwa usawa usawa hivi. Nyinyi toeni mwongozo kama serikali, malipo ni haya, migogoro yote hamtaisikia.